Ikiwa ndiyo kwanza wamepamba kisha wanasherehekea kwa Diamond Platnumz, kwa Tanasha ni zengwe na mawazo yanayomnyima usingizi. Ikiwa bado fukuto la kutengana kwa Diamond Platnumz na Tanasha linaendelea, na Diamond Platnumz kutokusema chochote ila tukuwapa heka heka wapambe kutaka kufahamu kilicho ndani ni nini. By the way, jana nilikusanua hapa kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV kuwa Diamond Platnumz amesharejea Bongo na pengine tulitegemea kuona akimfuata mpenzi wake Tanasha au kumuita arudi Mbezi pale State House wayamalize, ila imekuwa tofauti na mategemeo. Jana Diamond Platnumz alitangaza kufanya mkutano leo na waandishi wa habari, na tumaini kubwa la wambea pamoja na watu wengi lilikuwa ni kutaka kusikia kama atamwongelea Tanasha Donna katika mkutano huo. He, mzee sikaenda kutambulishwa kuwa balozi wa rangi. Hii wambea ikabidi wazime data. Hey, wakaingia mitini. By the way, issue zingine zikawa zinaendelea. Sasa baada ya mkutano huo Diamond Platnumz na waandishi wa habari, kilichotokea huko Kenya, Tanasha amefuta posti zote, asikwambie mtu, posti zote kwenye akaunti ya mtoto wao, kwa maana ya akaunti ya Naseeb Junior, na pale kwenye bio amebadilisha. Kama unakumbuka vizuri, pale kwenye bio lilikuwa limewekwa jina la baba pamoja na mama, kwa maana jina la Diamond Platnumz pamoja na Tanasha, kwa sababu ndio wazazi. Lakini Tanasha ametoa Diamond Platnumz pale na amejiweka yeye mwenyewe, kwa maana ya Tanasha's son, kwa maana ya Tanasha yeye ndio baba, yeye ndio mama wa mtoto Naseeb Junior. So what's going on here? Kwa sababu inaonyesha kama vile Tanasha amepanic hivi na anashindwa afanye nini. Pengine hakuna mtu wa kumshauri pia, pengine hakuna mtu wa kuweza kumsaidia akapunguza stress, akapunguza kitu ambacho anakiwaza. So imekuwa hivyo ikimuumiza sana. Nimekusanua kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Cha kufanya dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Pushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows ambao anapatikana pale Sinza Makaburini, karibu kabisa na Fast Food. So unaweza kufika pale au unaweza kuwacheki kupitia Instagram yao @FrankKnows kwa ajili ya kujipatia gauni, mikoba, viatu pamoja na saa. Mbali na hiyo, David Sportswear wanahakikisha chini umevaa raba kali kwa bei nzuri. Pia unaweza kuwacheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear. Behind the MIC, Mr. Storyteller, naitwa Rama. Enjoy.